Na furaha.
All the bad thing that is going on in the world
Mabaya yote yanayoendelea duniani hayatakugusa.
will never touch you. It's not going to touch you.
Haendi kukugusa wewe.
I decree and declare any kind of problem that is going on in the land of the world.
Ninakiri na kutamka kila aina ya tatizo linaendelea duniani.
I stand here in the name of the Lord.
Ninasimama hapa katika jina la Bwana.
It is not going to touch you.
Halitaenda kukugusa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
Can you stand up, church?
Kanisa simama.
I stand here
Ninasimama hapa
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
And I assure you,
Na ninakuhakikishia
any kind of the trouble that is going on in the world
kila aina matatizo yanayoendelea duniani
is not going to touch you in the mighty name of Jesus.
hataenda kukugusa katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
Any kind of demonic disease.
Kila aina ya ugonjwa wa kipepo.
Remember one thing.
Unajua, kumbuka kitu kimoja.
There are two things now moving in the world.
Kuna vitu viwili vinavyotembea duniani.
There are this kashosho,
Kuna huyu kashosho,
bacteria, but there are the demonic kashosho because the devil is creating his own demonic.
bakteria, lakini kuna kashosho wa kipepo kwa sababu yanaumba kwenye ulimwengu wa roho.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Kwa sababu inapotokea jambo lote baya, adui anainua la kwake zaidi. Praise the Lord. Are we together? So you find people dying, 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 kumbe tayari kuna mapepo ambayo yanatumia hivyo hivyo ugonjwa nini? Huo huo. But it's not the genuine, but it's the fake.
Lakini sio ile halisi, ni ile ambayo sio halisi.
But I'm here to tell you, any kind of demonic disease that the devil raised in this world is not going to touch you.
Lakini nipo hapa kukuambia kila aina ya ugonjwa wa kipepo ambao shetani ameuinua katika dunia hii hautaenda kukugusa.
It's not going to touch you.
Hautaenda kukugusa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
You are going to see your own victory.
Unaenda kuona ushindi wako mwenyewe.
In the midst like this,
Kwenye hali kama hii,
I decree and declare you are going to see your own victory.
ninakiri na kutamka unakwenda kuona ushindi wako mwenyewe.
In a time like this, I decree and declare you are going to see your own victory.
Wakati kama huu, ninakiri na kutamka kwamba unakwenda kuona ushindi wako mwenyewe.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
Everywhere victory
Kila mahali ushindi kwa ajili yako.
for you. And this is a true prophecy for your life.
Huu ndio unabii wa kweli kwenye maisha yako.
You will see.
Utauona na utakuja kushuhudia.
You will testify. You will see and you will testify.
Utauona na utakuja kushuhudia.
The Lord whom I save,
Mungu Bwana anayemtumikia, kama alivyosema,
as he said, Jehovah Word, his name,
Mungu neno ndio jina lake,
he is might to save.
ni mwenye uwezo wa kuokoa.
He is might to save.
Ni mwenye uwezo wa kuokoa.
He is might to save you.
Ni mwenye uwezo wa kukuokoa.
He is might to save you.
Ni mwenye uwezo wa kukuokoa.
He is might to rescue you.
Ni mwenye uwezo wa kukuokoa.
He is might to save you.
Ni mwenye uwezo wa kukuokoa.
And he is going to save you.
Na anakwenda kukuokoa.
He's going to save you.
Anaenda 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 kukuokoa.
He said his name is Jehovah Word.
Amesema jina lake ni Mungu Neno.
He is might to save.
Ni mwenye uwezo wa kuokoa.
And he's going to save you.
Na anaenda kukuokoa.
He's going to save you.
Anaenda kuokoa.
From any kind of trouble, he's going to save you.
Kutoka kwenye kila aina ya matatizo anakwenda kuokoa.
From any kind of disease, he's going to save you.
Kutoka kwenye kila aina ya ugonjwa anakwenda kuokoa.
He's going to save you.
Anaenda kuokoa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
He's going to save you.
Anaenda kuokoa.
Because he knows your name.
Kwa sababu analifahamu jina lako.
He knows your name. He's going to save you.
Analifahamu jina lako. Anaenda kuokoa.
He's going to save you.
Anaenda kuokoa.
And you're not going to die until you see the glory of God.
Na hautaenda kufa mpaka umeuona utukufu wa Mungu.
You are not going to die
Hautaenda kufa
until you see the glory of God.
mpaka umeuona utukufu wa Mungu.
I'm talking to you.
Ninaongea na wewe.
You are not going to die until you see the glory of God.
Hautaenda kufa mpaka umeuona utukufu wa Mungu.
And this year, for you will remain the year of testimony.
Na mwaka huu kwako utabakia kuwa ni mwaka wa ushuhuda.
And this year, For you will remain the year of testimony.
Na mwaka huu Kwako wewe utabakia kuwa ni mwaka wa ushuhuda.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
For you, this year
Kwako wewe mwaka huu
is going to remain the year of testimony.
utabakia kuwa ni mwaka wa ushuhuda.
Worry will never drive your heart.
Wasiwasi hautaendesha moyo wako.
I repeat again.
Narudia tena, kwako wewe mwaka huu
For you, this year is going to be the year of testimony.
unaenda kuwa ni mwaka wa ushuhuda, na utabakia kuwa mwaka wa ushuhuda, na utashuhudia uzuri wa Bwana, utashuhudia na utauona ushindi, utauona ushindi, utashuhudia, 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 utashuhudia.
And you remain the year of testimony. And you will testify the beauty of the Lord. You will testify. And you will see the victory. You will see the victory. You shall testify. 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 And this is your word.
Na hili ndio neno lako,
It's not from the mouth of man.
halijatoka kwenye kinywa cha mwanadamu, limetoka kwenye kinywa cha Yesu.
It's from the mouth of Jesus. Say, it's not from the mouth of man.
Nimesema halijatoka kwenye kinywa cha mwanadamu,
It's from the mouth of Jesus.
limetoka kwenye kinywa cha Yesu.
This year will remain the year of testimony to you.
Mwaka huu utabakia kuwa ni mwaka wa ushuhuda kwako,
So no disease can trouble you.
kwa hakuna ugonjwa utakutatiza, hakuna tatizo litakutikisa.
No problem can shake you. But what I'm seeing in you, I'm seeing a testimony in the time of trouble.
Lakini ninachokiona, naona ushuhuda wakati wa matatizo.
What I'm seeing, this is what I believe.
Ninachokiona hicho ndo ninachokiamini.
What I'm seeing is what I believe.
Ninachokiona ndicho ninachokiamini.
What I'm seeing, this is what I believe.
Ninachokiona ndio ninachokiamini.
Take this word.
Chukua hili neno,
Remove the word of kashosho in your heart.
ondoa neno la kashosho ndani ya moyo wako,
And I command that word to come out.
na naliamuru neno litoke, litoke, hilo neno litoke, litoke, litoke,
To come out. In order to come out. To come out. To come out. That word corona, I command to come out.
hilo neno korona litoke kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako,
In your mind. In your mind. Because I know this is the word you only moving in your mind.
kwa sababu yeye tayari inaanza kuondoka kwenye ufahamu wako,
This is the word take place in your mind.
kwa sababu ilichukua nafasi kwenye akili yako.
That word makes you even to fail to meditate Jesus.
Hilo neno limefanya hata unashindwa kumtafakari Yesu.
That word makes you to fail even to meditate Jesus.
Hilo neno linakufanya ushindwe hata kumtafakari Yesu.
No matter how this word take place in your mind.
Haijalishi hili neno lilichukua kwa kiasi gani kwenye ufahamu wako.
Right now I'm saying, right now I'm saying, right now I'm saying, mlango ulioingia na tokea mlango huo huo.
Sasa hivi ninavyosema, sasa hivi ninavyosema, sasa hivi ninavyosema,
In the mighty name of Jesus, I command the word to come out, to come out, to come out.
katika jina la Yesu, naliamuru neno litoke, litoke, litoke kwenye ufahamu wako.
In your mind, the word I command to come out, to come out, to come out, to come out.
Hilo neno naliamuru litoke, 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 litoke katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Yes.
Ndio,
Because I know because you take time, more time in your mind.
kwa sababu nafahamu umetafakari sana kwenye ufahamu wako, ndio maana limeleta hofu,
That's why you bring fear. Because everything bad
kwa sababu kila kilicho kibaya
bring fear in your heart.
kinaleta hofu ndani ya moyo wako.
Everything bad bring fear.
Kila kilicho kibaya kinaleta hofu.
But for me, here, I'm here to tell you, that word is not your portion.
Lakini kwangu mimi nipo hapa kukwambia hilo neno sio fungu lako,
It's a portion for those who believe. It's a portion for those who believe.
ni fungu kwa wale wanaoamini.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But for you, you believe in Jesus.
Lakini wewe unaamini katika Kristo.
For you, you believe in Jesus.
Kwa wewe unaamini katika Kristo, unaamini katika Kristo, unaamini katika Kristo.
You believe in Jesus. You believe in Jesus. Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
Any kind of evil word that dwell in your mind
Kila aina ya neno la uovu linalokaa kwenye moyo wako na linaleta hofu kwenye akili yako, na liamuru litoke, litoke, litoke katika jina la Yesu.
and bring fear in your mind, I command to come out, to come out, to come out in the mighty name of Jesus. This word corona is not your portion.
Hili neno korona sio fungu lako.
This word kashosho is not your portion.
Hili neno kwashosho sio fungu lako.
This word COVID-19 is not your portion.
Hili neno COVID-19 sio fungu lako, sio fungu lako.
It's not your portion. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I said, this word corona,
Nisema neno hili korona
because carry death,
kwa sababu limebeba mauti,
carry fear,
limebeba hofu, limebeba matatizo.
carry problem.
But you are here.
Lakini wewe ambao uko hapa na kwa wale wanaoniangalia, hilo neno sio fungu lako, sio fungu lako.
And for those who are watching me, that word is not your portion. It's not your portion. I command to come out.
Na litoke, litoke kwenye ufahamu wako, litoke kwenye ufahamu wako, litoke, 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 toka, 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 toka.
To come out. In your mind to come out. In your heart to come out. To come out. To come out. Come out. Come out. Come out. Come out. What I'm seeing.
Ninachokiona
Now I put the word
sasa, ninaweka neno
good health to you.
afya njema kwako.
I put the word good health to you.
Naweka neno afya njema kwako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. The word good health.
Neno afya njema, neno afya njema ndio fungu lako, ndio fungu lako.
The word good health is your portion. Is your portion. Receive the word.
Pokea hilo neno, pokea hilo neno, pokea hilo neno, pokea hilo neno.
Receive the word. Receive the word. Receive the word. The word good health.
Neno afya njema,
The word good health is your portion.
neno afya njema ndio fungu lako,
Is your portion.
ndio fungu lako.
I repeat again.
Narudia tena,
The word good health.
neno afya njema, neno afya bora wakati kama huu ndio fungu lako.
The word good health in the time like this is your portion. I repeat again.
Narudia tena,
The word good health.
neno afya njema, afya njema
Good health in the time like this is a portion.
wakati kama huu ndio fungu lako.
I put that word in your heart.
Naweka hilo neno ndani ya moyo wako, naweka hilo neno ndani ya moyo wako, naweka neno ndani ya moyo wako katika jina la Yesu.
I put that word in your heart. I put that in your heart. In the mighty name of Jesus. I see the good health.
Nasema pokea afya njema,
I receive the good health.
pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema katika jina la Yesu.
Receive the good health. Receive the good health. Receive the good health. In the name of Jesus. What God says
Nini ambacho Mungu anasema ndio ambacho tunakiamini.
is what we trust. What God speaks is what we believe.
Kile ambacho Mungu anakisema hicho ndio tunachokiamini.
What God says is that we trust.
Kile ambacho Mungu anasema ndio ambacho tunaweka tumaini.
What God speaks is what we believe.
Kile ambacho Mungu anasema ndio tunachokiamini.
Now he's saying,
Sasa nasema
good health is your portion.
afya njema ndio fungu lako.
In the time like this, good health is your portion.
Wakati kama huu, afya njema ndio fungu lako,
And the kashosho is not your portion.
na kashosho sio fungu lako.
I mean, corona is not your portion.
Namaanisha korona sio fungu lako, sio fungu lako, sio fungu lako.
It's not your portion. It's not your portion. I cancel it.
Nalifuta, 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 nalifuta kwenye maisha yako, nalifuta, nalifuta, nalifuta katika jina la Yesu.
I cancel it. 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 In your life, I cancel it. I cancel it. I cancel it. In the mighty name of Jesus. If God cancel it, who will bring back?
Kama Mungu amefuta, nani atarejesha?
God cancel to your life.
Mungu ameshalifuta tayari kwenye maisha yako.
What you need is to believe.
Nini unachohitaji ni kuamini.
I say the word corona to your life.
Nimesema neno korona kwenye maisha yako.
If you're watching me and you are here, I say I cancel.
Kama unaniangalia uko hapa, nasema nimelifuta, nimelifuta, nimelifuta kwenye familia yako, nimelifuta kwenye akili yako, nafuta kwenye watoto wako, nafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I cancel it. I cancel it. In your family, I cancel it. In your mind, I cancel it. To your children, I cancel it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It's not your portion.
Sio fungu lako, sio fungu lako, sio fungu lako, nafuta,
It's not your portion. It's not your portion. I cancel it. Because I know you belong to Jesus.
kwa sababu nafahamu wewe ni mali ya Yesu.
You know the solution of our healing
Unajua suluhisho la uponyaji wetu ni Yesu.
it is Jesus. The solution of our healing
Suluhisho la uponyaji wetu
is it true?
ni Yesu. Je, ni kweli?
Do you believe it?
Unaamini hilo?
Do you believe it?
Unaamini hilo?
I said, the solution of our healing is Jesus.
Nimesema suluhisho la uponyaji wetu ni Yesu.
Right now, as I'm saying, a bad, bad things is not your portion.
Sasa hivi kama anavyosema, vitu vibaya sio fungu lako,
A good death is your portion.
afya njema ndio fungu lako,
Because now world is facing challenge.
kwa sababu sasa dunia nzima inapitia changamoto.
But I'm here to tell you,
Lakini nipo hapa kukwambia,
Receive the good health.
Pokea afya njema.
Receive the good health.
Pokea afya njema.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive the good health.
Pokea afya njema.
Receive the good health.
Pokea afya njema.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive the good health.
Pokea afya njema.
Receive the good health.
Pokea afya njema.
And this thing is a permanent.
Na hii kitu cha umilele.
You know, sometimes they call a chanjo
Wakati mwingine wanaweka chanjo
to protect someone from disease if it will come.
kulinda baadhi ya magonjwa kama atakuja.
So they see the chanjo there inside.
Wanaweka chanjo kule ndani.
But now I'm hearing,
Lakini sasa nasikia
put the anointing of healing inside them.
weka upako uponyaji ndani yao,
So that if problem come, healing.
ili kwamba kama tatizo litakuja, uponyaji.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
If Jesus say yes, you can say no. No one.
Kama Yesu amesema ndio, nani atakayesema hapana?
Yes. I put the anointing of healing in your body.
Naweka upako wa uponyaji ndani ya mwili wako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing of healing.
Pokea upako wa uponyaji.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing of healing.
Pokea upako wa uponyaji.
The anointing of healing.
Upako wa uponyaji.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If any disease will come to you,
Kama ugonjwa wote utakuja kwako,
that anointing is going to heal.
ule upako unakwenda kuponya.
I repeat again.
Narudia tena.
I repeat again.
Narudia tena.
What you need, the anointing
Unachohitaji ni upako wa uponyaji
of healing to be in you in a time like this.
kuwa ndani yako wakati kama huu.
In a time like this.
Wakati kama huu.
I say, receive it.
Mimi nasema pokea.
Receive it.
Pokea huo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive it. In the name of Jesus.
Pokea huo. Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
It's yours.
Ni wako sasa.
It's yours.
Ni wako sasa.
And if any problem will come to you,
Kama tatizo lote litakuja kwako,
that anointing
huo upako
will heal you automatically.
utakuponya moja kwa moja.
So you don't need even to come here.
Kwa hautahitaji hata kuja hapa.
You find it.
Utakuta tu umeondoka. Umetoka. Umetoka.
You find it.
Utakuta tayari imetoka.
Take this word.
Chukua hili neno.
Prophet said,
Nabii amesema
this year, you will testify.
mwaka huu wewe utashuhudia.
This year, you will testify.
Mwaka huu wewe utashuhudia.
Regardless of what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
But what I believe,
Lakini ninachokiamini,
everything that God speaks,
kila kitu ambacho Mungu anasema,
the word we must follow.
Hilo ndio neno ambalo tunataka tulifuate.
And I've seen the result of the word of God.
Na nimeona matokeo ya neno la Mungu.
I've seen the result of the word of God.
Nimeona matokeo ya neno la Mungu.
I repeat again.
Narudia tena.
I've seen the result of the word of God
Nimeona matokeo ya neno la Mungu
with my two eyes.
kwa macho yangu yote mawili.
Now you're going to see the result.
Sasa unakwenda kuona matokeo.
Now it's your time to see the result
Sasa ni wakati wako wa kuona matokeo wa neno la Mungu.
of the word of God. In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina uweza Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina uweza Yesu.
It's a prophetic word.
Ni neno la kinabii.
It's your time to see the result of the word of God.
Ni muda wa kuona matokeo ya neno la Mungu.
It's a prophetic word.
Ni neno la kinabii.
It's the time to see the result of the word of God.
Ni wakati wa kuona matokeo ya neno la Mungu.
But I'm seeing you're going to see the result of the word of God.
Unaenda kuona matokeo ya neno la Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza Yesu.
Cover yourself by the word of Jesus.
Jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu.
Cover my mind, my heart, my soul
Funika akili yako, nafsi yako, macho yako kwa damu ya Yesu.
by the word of Jesus.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Everything cover, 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 cover.
Kila kitu funika, funika, funika.
Cover, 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 cover.
Funika, funika, funika.
Cover, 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 cover.
Funika, funika, funika.
Cover everything by the blood of Jesus.
Funika kila kitu. Kwa damu ya Yesu.
Cover your mind, your soul, your spirit.
Funika akili yako, nafsi yako, roho yako.
Cover everything that is of you by the blood of Jesus Christ.
Funika kila kitu ambacho kiko ndani yako. Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover everything that is in you.
Funika kila kitu ambacho kiko ndani yako.
Cover your healing.
Funika uponyaji wako.
Cover your deliverance.
Funika kufunguliwa kwako.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
By the power of the blood of Jesus.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika kila kitu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza ya Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza ya Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza ya Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza ya Yesu.
I decree and declare you are covered.
Ninakiri na kutamka umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutamka umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutamka umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
In Jesus' mighty name.
Katika jina uweza Yesu.
Yes, it is done.
Ndiyo imekuwa.
I don't care what is going around me. I don't care what is going around. What I know, Jesus, He is my strength. I don't care what is going around me. I don't care what is going around. What I know, Jesus, Don't care what is going around me. I don't care what is going around me. What I know, Jesus is my strength. I don't care.
Don't care what is going around me.
I don't care.
I don't care what is going around.
What I know,
What I know, Jesus is my strength.
is my strength.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.